Karibuni sana. This is the official interview. Tuko na Mr. Elly hapa. Kwa wale ambao ndo mnamuona kwa mara ya kwanza kabisa leo, huyu bwana tumeshafanya naye interview kibao, lakini sasa kwa faida ya watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, Elly, ungejiintroduce kidogo kwa
Yeah. Naitwa Elly David, Tanzania's finest motivational speaker, mjasiriamali, nipo kila sehemu kwenye mziki, popote kwenye faida tupo.
Yep. Okay.
Yeah.
Sawa, mjasiriamali wako Elly unahusiana na nini? Unajasiriamali kwenye nini? Una maduka, biashara ama unajihusisha na nini hasa?
Na biashara ya Tanzania, tuna biashara hapa hapa. Mi na kampuni yangu inaitwa Team Bless Music, lakini kwa sasa hivi nashirikiana na kaka yangu PCK, ndio tuko naye sasa hivi tumeshikana kwa ajili ya kutimiza hili lengo kubwa la tarehe 2 Machi.
Okay. Kwa umesema una kampuni ya muziki entertainment.
Yani nina event company inaitwa Team Bless Music, Team Bless Entertainment ambayo iko hapa, bado ni changa ya, lakini kwa sasa hivi iko hapa Canada hapa.
Iko hapo Canada.
So lakini kwa sasa hivi nimeamua kuungana nguvu kwanza na mwenzangu ili tufanikishe hili jambo lake kwanza, alafu mimi nitaendelea baadaye na mambo yangu mwenyewe.
Okay, na hilo ndo kubwa ambalo limefanya leo nikutafute tuongelee hiyo issue kwanza ambayo ni ya entertainment.
Ya, hilo ndio kubwa la PCK.
Hiyo tarehe 2 kuna kitu gani hasa ambacho kinakuja kuhappen huko Canada?
Kwanza tarehe 2 tutegemee bonge la vibe, tutegemee bonge la vibe kwa sababu watu wote wanaokuja wote hawajalala,
Okay. Nani na nani?
wanaokuja wote hawajalala. Tunamtegemea Mbosso Khan mwenye sauti ya mahaba.
Okay. Ndio.
Tunamtegemea Mbosso Khan, then tunamtegemea GigyMoney ambaye naye atajiunga na sisi hapa kwa ajili ya show hiyo ambayo imeandaliwa na PCK Entertainment.
Okay.
Then tunamtegemea RJ ambaye naye atakuwa na sisi hapa kwa ajili ya kufanya mzee wa masinia kwa ajili ya kufanya mambo yake.
RJ.
So yani ni show ambayo itatikisa hapa Toronto.
Kikubwa unaona mpaka gari, hata gari matangazo ya Mbosso kama kawaida, si hayo hapo Spring Bash.
Wanasema oh, sijui show haitakuwepo, oh, sijui nini.
Huo ushetani tu, kwa sababu kitu cha kwanza mpaka sasa, mpaka Mbosso visa anayo, timu yake ina visa wanayo.
Ndio, ndio,
Haya, nani RJ visa anayo. Haya, kinachofanya hiyo show isifanyike kitu gani?
si ndio hapo sasa? Ndio,
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo hii ni show yenu ya kwanza kwenye kampuni yako wewe na kampuni ya Mr. PCK, au labda yeye ashawahi kufanya shows nyingine before?
yes. Yeye kwa yeye amefanya shows nyingi, amekuwa mzoefu kwenye hili game na anajua anachokifanya, kwa sababu kwa muda ambao nimefahamiana naye ni mtu ambaye kwa kweli ana passion ya kufanya hichi kitu, amejitolea kufanya hichi kitu na yuko tayari kufanya hichi kitu kwa ukubwa zaidi, kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hapa Toronto kusema ule ukweli kulikuwa kumepooza sana, kulikuwa kumepooza sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa wazee wa mji tumevamia, ndio tunaanza sasa kufanya mabadiliko. Kwa hapa tunategemea Watanzania kutoka Vancouver, kutoka Ottawa, kutoka Edmonton huko kote, kutoka Manitoba, wote wanakuja hapa kwa ajili ya show hii, wanakuja hapa kwa ajili ya show hii, na mpaka sasa hivi kuna tiketi tayari ambazo watu wameshaanza kununua.
Okay.
Yes.
Kiingilio ni shilingi ngapi?
Kiingilio tuna bei tofauti, kila mtu na mfuko wake ambao kulingana na mfuko wake. Bei ya kawaida entrance ni dola 85 ya Canada. Usipigishe kwa Forex Bureau,
Okay.
usibadilishe kwenye Forex Bureau.
Umeniwahi.
kwa sababu tunajua Tanzania imezoea ile life ya kubadilisha badilisha forex bureau. Dola 85 hiyo ni ordinary ticket entrance, lakini kuna hawa ambao wanasema sisi hatutaki, tunataka utulivu, tunataka tukae hapa, tunataka tuwe na table, tunataka tuwe na nani, au watakuwa wanalipa VIP ni dola 120 Canadian dollar, ndio watakuwa wanalipa hao.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo tunategemea vibe la Gigy Money huko anakuja kukiwasha, au sio?
Gigy Money anakuja kukiwasha. Gigy Money amekuwa ni mtu ambaye anajua kukiwasha. Gigy Money amekuwa ni mtu ambaye from very start, yani anajituma, sio wale wasanii ambao akiwa kwenye stage mtu mnasinzia.
Yeah.
Hakuna kusinzia Gigy Money akiwa na perform. Hivyo hivyo ndivyo alivyo hata Mbosso, hivyo hivyo ndo alivyo hata RJ.
That's true.
Ni watu ambao ni wa vibe, na katika kuchagua wamechagua vizuri sana watu ambao watawahost kwa sababu wana uhakika na wanawategemea na kuwaamini kwamba ni watu ambao wanajua cha kufanya.
Okay. Situation ilikuwaje katika kumapproach Gigy kwa ajili ya show na kumapproach pia uongozi wa WCB ili Mbosso aje kuperform huko? Situation ilikuwaje? Kulikuwa na ugumu wote?
Well, issue hapa ni biashara. Issue ni biashara. Issue ni biashara. Hilo ndio swala ambalo linazungumziwa. Hilo ndio swala ambalo linazungumziwa. Kwa sasa popote penye biashara kuna maelewano.
Yeah.
Mnapofikia makubaliano, bwana, kuna hiki na hiki, inakuwa ni rahisi. Of course tulifikia uongozi wa WCB na kuongea nao na kukubaliana pamoja na meneja wake Mbosso ambaye ametoa ushirikiano katika hili swala, na Mbosso mwenyewe, Gigy, na wote wametoa ushirikiano katika hili na ndio maana tunawasubiri kwa hamu sana, tunawasubiri kwa hamu sana.
Kuna kitu nimenotice.
Ndio,
Umevaa t-shirt ya yenye nembo ya amini yenye cover ya show ya watu watakao perform, ha?
ndio.
Tuoneshe vizuri kidogo tuone.
Na
Kuna watu hawajaona hata poster.
hii t-shirt haivuliwi.
Okay, na watu wengine wanaweza wakapata hizo t-shirt au ni kwa ajili yenu tu waandaji?
Ndio, t-shirt zimeprintiwa za kutosha. T-shirt zimeprintiwa za kutosha.
Okay, watu
Yeah, zimeprintiwa za kutosha.
wameshaanza kununua watu.
Hamna kununua, tunatoa bure, hela ipo, ni bure.
Oh, bure. Okay.
Na hata ukitaka moja na kutumia huko kwa ajili ya kuvaa wewe peke yako, utanitumia tu size yako, tunakutumia huko ya kuvaa.
Nitumie ndugu yangu. Mapema tu nitakutumia size.
Hii nalala nayo, naamka nayo, natembea nayo, yani watu watakeleka na isha.
Okay. Ah, okay, tukiachana na hayo, unajua hiyo ni nchi ya watu, tena ni nchi ya mbali na kuingia huko pia kama unavyoelewa mambo yanakuwaga sometimes ni magumu.
Ndio,
Kuna ugumu gani mmeupata katika upande mzima wa mambo ya kutafuta visa?
ndio. Visa consulate kwa lugha ya kisomi inaitwa visa consulate.
Yeah. Kulikuwa na ugumu wote?
Well, kila kitu kimesimama, kampuni imesajiliwa, ofisi ipo, so hakuna usumbufu wala yani sio kampuni za magumashi. PCK Entertainment sio kampuni ya magumashi, imesajiliwa kabisa, ina leseni yake, inatambulika na serikali, ina mwanasheria wake. Kwa hiyo kila kitu kipo hivi, na ndio maana wakituma barua kwamba bwana, tuna mhitaji fulani kwa ajili ya kitu fulani, kuna maelewano na urahisi kwamba huyu mtu ameenda kwa ajili ya kitu fulani, kwa sababu ni kampuni ambayo inaaminika kisheria.
Kimenyooka. Okay.
Yeah.
Okay. Mmejipanga vipi kudhibiti kuna zile mambo hatuombei, lakini kuna baadhi ya wasanii tumeshaona wasanii, wachezaji wengi sana wakiwa wanadumbukia katika nchi za watu wanapokwenda kufanya kazi, either ni show ama ni mechi huko wanaenda kucheza alafu hawarudi katika nchi zao. Nyinyi mmejipanga vipi kudhibiti hili swala?
Well, watu wote tuliowaleta sio watu wa shamba wa ndege, sio wa shamba wa ndege. Kama Gigy alisha kwenda Uingereza, angetaka kubaki angebaki huko huko.
Yeah.
RJ sio mshamba wa ndege, kila siku anazunguka, yuko Marekani, yuko huku. So there are people ambao wamezoea ndege. It's not new. Same applies na Mbosso, it's not new. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata hatuvifikiri, hatuviwazii kwa sababu havijawahi kutokea before na tutegemei kwamba vitatokea hapa Canada. Na hapa Canada, much as Canada ni sehemu ambayo ni mbingu ya duniani kwa Waafrika, lakini ni sehemu ambayo pia watu wengine wanakuja kwa ajili ya biashara na kuondoka, especially kimziki.
Okay. Mimi
So nina imani na wasanii ambao wanakuja ni wasanii ambao ni waelewa, ni wasanii ambao wako exposed.
Yeah. Okay, mimi nataka maoni yako juu ya kitu fulani ambacho kilitokea na ni mambo ya chini ya carpet.
Yeah.
Haya, sitaenda in details kusema ni nani na wapi kili happen, lakini mwezi ama miezi miwili iliyopita kuna msanii amezamia katika nchi ya watu.
Ndio,
Una ushauri gani juu ya labels, promoters ambao wamekuwa wakichukua wasanii na kuwapeleka sehemu halafu wakazamia huko, na una ushauri gani pia kwa watu I mean, kwa wasanii ambao wanachukuliwa na kupelekwa sehemu halafu wanaenda kuzamia?
ndio. Cha kwanza, ukiona mtu anakimbia wito wake, kalama yake, ujue huyo hakuwa na nia ya kutafuta hiyo kalama, alikuwa anaing'ang'ania tu hiyo kalama. Kwa hiyo sitegemei kwamba mtu anaweza akatoka huku aka sitegemei kwamba mtu anaweza akatoka huku akaja tu tukamleta mtu mwimbaji akaja akazamia huku na alikuwa anasema yeye ni mwimbaji. Huyu alikuwa ni muongo, alikuwa na pose kama mwimbaji, alikuwa na yake.
Bwana yake.
So kwa huyu aliyefanya hivyo, kuna mawili: aidha alikuwa anasubiria tu fursa, ambacho siwezi kumlaumu, kila mtu na sababu zake. Kuna sababu zake, labda alifika kule akaona ni sehemu ambapo anaweza akatoboa kiurahisi. Ingekuwa hata wewe ungefanyaje? Kwa hiyo siwezi kumlaumu, lakini pia kama alipoenda kutamsogeza mbele zaidi, nampa saluti aende, lakini kama alipoenda kutamrudisha nyuma kuliko kiwango alichokuwa Bongo, basi ameyakanyaga.
Sasa usiweze kunifanyia mimi interview.
Ingawa sishauri hicho kitu kwa sababu kinaharibia waimbaji wengine, wasanii wengine.
Okay. Unampa saluti, Hilo ndo kubwa. Unampa saluti, lakini sasa umeshafikiria aliyempeleka sasa hivi yuko katika situation gani?
Aliyempeleka huko sasa hivi anajibu maswali, lazima yajibu. Nimeyasikia hayo. Aliyempeleka huko anajibu maswali, na of course tayari imeshaingia katika record kwamba huyu mtu, hii kampuni tuwe makini nayo. Hii kampuni tuwe makini nayo.
Okay. Wasanii wake kwamba inaweza ikatokea la kutokea.
Wasanii wanawaleta ni wasanii wa mtaani, wasanii njaa, bado wanatafuta fursa.
Yeah.
Bado wanatafuta fursa. Ndio wasanii unakuta hata Bongo anatembelea Uber.
Okay, basi yeah, sure.
Ndio
Okay, kwa upande wa hilo nadhani tumemaliza. Kwa hiyo hapa issue ni kwamba tarehe 2 Gigy Money, Mbosso pamoja na RJ the DJ, Romy Jones watakuwa Canada kwa ajili ya show, eh?
watakuwa Toronto, hapa hapa Toronto, hakuna sehemu nyingine, ni hapa hapa Toronto.
Okay.
Ukumbi unatosha, unachukua watu 1,000.
Wewe hivi wewe unaishi Toronto? Unaishi Toronto pia?
Si ndio wazee? Nimehama Marekani, hakuna issue sasa hivi, niko hapa, niko hapa, ndio maisha yanapoendelea hapa.
Okay. Na watu walikuwa wanashangaa sana ni kwa nini unahama Marekani, nchi ambayo watu wengi wanatamani kwenda, wewe unahama. Why? Watu walikuwa wanashangaa sana hiyo.
Ni kwa sababu hawaijui Marekani, hawaijui Marekani kama sisi tuliokaa kule tangu 2009 tuko huko, hawaijui Marekani.
Okay. Unataka kusema kwamba Marekani sio kama watu ambavyo wanaifikiria katika vichwa vyao.
Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba hii show ni ya kimataifa. Kuna jamaa anaingia sasa hivi, usitoke online.
Okay.
Yeah.
Msitoke guys, habari ndo hiyo, na video mtaikuta YouTube, nitawawekea full kabisa YouTube. Yes, the topic is show in Toronto.
Yeah.
Gigy Money akiwa ni moja kati ya performer kama mnavyoona kwenye poster, kwenye t-shirt pale.
Yes. Yeah.
Who is the guy?
So,
Where is he?
come and greet the people. Come and greet the people. Huyu ni mmoja wa ma partners wangu ambao ananipa hela hapa mjini. Yeah, come, come, come. You're live in Tanzania right now. Yeah, just say hello to the people.
Hi, how's it going?
Hey, how are you doing?
I'm good. I'm good. How are you?
I'm fine. Where are you from, bro?
My background or yeah, I'm from Sri Lanka.
Okay. So you're participating in this show too?
Yeah. I'm pretty sure. Yeah.
Okay, thank you.
Oh.
Thank you so much.
Haya, Elly, tuendelee.
Oh, je, mkaniharibia mkate mkauliza mambo mengine hapa mkaharibu dili.
Mwambie asante kwa kushiriki. Naona watu washaanza kusema say hi to him. Wow, bila shaka huyu ni mdada mkaka huyu.
By the way,
Anyway, tuachane na hilo. Sasa tukiachana na hilo,
huyo mkaka huo ni ndevu hizo. Yeah.
huyu amini aliyesema wewe huoni comment zangu. Kuna mtu hapa amesema say hi to him, ndo nauliza sijui ni mdada, sijui ni mkaka.
Okay.
Unajua tena watu na fursa.
Ah, wanatafuta mabwana. Wanatafuta mabwana.
Mi simo.
Watu Watu wanadanga mpaka kwenye live.
Sawa, Elly, kuna issue mwenzangu hatari.